Naibu Spika, na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Segerea kwa kunirudisha kwa awamu ya pili, lakini shukrani za pekee ziwaendee wajumbe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchangia katika mpango wa miaka 5 ambao Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameweza kuwasilisha hapa. Nilipenda nichangie, niweke mawazo yangu katika huu mpango, nipendekeze kwamba kuwepo na mpango katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye swala la miundombinu. Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam unaingiza mapato makubwa katika taifa, unachangia mapato makubwa na ni mkoa wa kibiashara, lakini pia ndio mkoa ambao una manispaa 6 katika mikoa yote ya Tanzania. Sasa mapendekezo yangu yalikuwa ni kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam miundombinu iliyopo sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mvua ikinyesha kwa nusu saa Dar es Salaam nzima inasimama. Na katika kusimama huko mapato mengi yanapotea, kwa sababu watu wanapokuwa hawafanyi kazi wanasubiri mvua iishe au kuna mafuriko ambayo yametokea, hakuna mama ntilie ambaye anapata wateja, hakuna bodaboda ambaye anatembea, lakini pia kunakuwa kuna mambo mengi ambayo yanasimama kutokana na miundombinu ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mapendekezo yangu nilikuwa napendekeza katika huu mpango wa miaka 5 serikali ije na mpango wa kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam unatengenezewa miundombinu ambayo itakuwa ya permanent. Kwa sababu kwa sasa hivi kila mvua inaponyesha mkoa wa Dar es Salaam lazima tuchukue siku 3 siku 4 tunahangaika na mafuriko. Na ukiangalia katika bajeti yetu hii ya mwaka, mfano bajeti ya TARURA, TARURA kwa manispaa ya Ilala wanapata bilioni 5. Bilioni 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatengeneza barabara moja. Na ukiangalia wilaya ya Ilala kilomita 1200 bado hazijawekewa lami. Kwa hiyo tukifata hii bajeti ambayo ni ya mwaka kwa mwaka katika mkoa wa Dar es Salaam, hatuwezi kufikia malengo ambayo tunataka kuyafikia. TARURA wakipewa bilioni 5 wanatengeneza barabara moja. Mfano sasa hivi kuna barabara moja ambayo inatengenezwa, barabara ya Vingunguti Barakuda, ambayo ina kilomita 7.6, inatengenezwa kwa shilingi bilioni 7.8. Na kama TARURA wanapata bilioni 5 kwa mwaka kwa majimbo matatu, nikimaanisha jimbo la Ilala, Segerea pamoja na Ukonga, ina maana haya majimbo mengine yote mawili yatakuwa yamekaa hayafanyi kitu chochote na wala hawana pesa za ukarabati. Na ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam, pembezoni za kata ambazo ziko pembezoni mwa mji, water table yake Mheshimiwa Mwenyekiti iko juu sana. Kwa hiyo barabara yoyote ambayo inatakiwa kutengenezwa na iweze kudumu, basi hiyo barabara inatakiwa iwe imepangiwa pesa nyingi. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba serikali iangalie ni jinsi gani italeta mpango ambao unaweza ukaenda ukafanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizungumzia Dar es Salaam, Dar es Salaam sio sawa na Bukoba, Dar es Salaam sio sawa na Kigoma, Dar es Salaam sio sawa na Shinyanga. Kwa hiyo sisi watu wa Dar es Salaam na wananchi wetu ambao wako mkoa wa Dar es Salaam wanachangia mapato makubwa katika taifa. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ili tumalizane na hili jambo la mafuriko. Maana yake kila mwaka tunapata mafuriko zaidi ya mara 2 au mara 5. Kwa hiyo ili tumalizane na hili jambo la mafuriko, tunaomba serikali ije na mpango ambao utaweza kumaliza haya mafuriko ya Dar es Salaam kwa mara moja. Na hili jambo linaweza likatusaidia wananchi wetu ili waweze kuendelea kufanya kazi zingine. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, nililokuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na miradi ya DMDP, miradi ambayo inaboresha makazi. Hii miradi Mheshimiwa Naibu Spika, fezi ya kwanza imemalizika. Sasa tunaenda fezi ya pili.
Lakini mpaka sasa hivi hii miradi imesimama. Kwa hiyo tulikuwa pia tunaiomba serikali iweze kufanya mpango hii miradi iweze kuendelea, kwa sababu ndio inaleta matokeo ya moja kwa moja kwa wananchi. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, katika huu mpango serikali ije na mpango maalum katika mkoa wa Dar es Salaam. Naomba kuunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Bona Kamoli.